Mradi wa ujenzi wa nyumba za Buxton unaopaniwa kutekelezwa na serikali ya kaunti ya Mombasa umezua hisia miongoni mwa wakaazi. Mradi huo utakaogharimu shilingi bilioni 6 unapingwa na wakaazi hao kwa kile wanachodai kuwa hawakuhusishwa.
Wa eneo hili la Buxton ambao kwa miaka mingi wamekuwa wakitumia nyumba hizi wanasema kwamba hawapingi mradi ambao unataka kutekelezwa na serikali ya kaunti ya Mombasa, ila ni baadhi ya taratibu ambazo kwa sasa wanaona kwamba huenda zitakuwa vigumu kuweza kutekelezwa.
Tendering system haijajulikana katika mashinani, tumefuatizia na imeleta utata. Hatimaye swala la relocation package pia nayo haijakuwa fully exhausted. Hizo ndio maeneo ambayo yameleta utata.
Tungetaka kukaa kwa nyumba mpya, lakini tunamuomba atafute zile nafasi ziko empty, ajenge huko kwanza, phase by phase, akihamisha watu wakiingia huko.
Najua hiyo wanasema public participation, lakini hiyo siku tutadai haki yetu ya kwamba kama tunahamishwa, tunahamishwa namna gani? Wako na njia gani mbadala ya kupeleka watu wa Buxton waishi, wataishi mahali gani?
Zizima hapa ziko hali mbaya sana na hazijajengwa, lakini sisi hapa wakaaji wa Buxton tunaambiwa tubomolewe nyumba. Juzi walikuja wakafanya renovation hapa Buxton, block 25 mpaka block 28 ziko hali nzuri kabisa.
Kando na hilo ni kwamba hawajaweza kuhusishwa, na sasa wanataka serikali ya kaunti ya Mombasa kuja katika eneo hili na kuweza kuhakikishia kwamba ni kipi ambacho wao kama wakazi wangetaka kutekelezwa kabla ya mradi huu kung'oa nanga.
Sisi hatutaweza kulipa zile mortgage loans hizo zimetajwa hapa 30,000 na gapi. Kwa hivyo ile arrangement tunamuomba afanye ni ya tenant purchase agreement, ili ile pesa tunalipa hapa, wale wanalipa 2,800 waendelee kulipia hizo loans hivyo hivyo mpaka wamalize under that agreement, na wale wanalipa 3,600 hivyo hivyo. Hiyo ni project ya tenants wa Buxton peke yake.
So far this far hakuja kuwa na kushirikiana katika kila jambo, na tunaambiwa ile ilikuwa public participation, lakini tunaipinga mkutano ya World Waters.
Hakuna anything in writing. Sasa sisi kurudi ni urongo, watapaa watu wenye pesa zao. Sisi walala hoe hatupai chochote. Tukisha kupawa zile 240 ndio lala salama.
Vile vile kuna baadhi ya matangazo ambayo yapo katika sehemu hii wakisema kwamba siku ya Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi watakuwa ni wenye kushiriki mkutano huo, ila kwa sasa wakitaka kupata ajenda kabla ya wao kuweza kufika katika eneo la Tononoka.
Hakuna kabisa, hawaja kuja on the ground tukakaa tukazungumza. Sasa anakuja developer, developer atakuja on which grounds? Anazungusha pamphlets. Hizo pamphlets za kazi gani? Kabla hatujakaa tukajadiliana, wanatuletea mapamphlets. Wanatuletea mapamphlet tufanye nini? Tulikubaliana na wao? Hatujakubaliana na wao.
Mpango huu wa ujenzi wa nyumba 1900 utaigharimu mtoza ushuru au mkazi wa kaunti hii ya Mombasa shilingi bilioni 6, na kwa sasa mwanakandarasi anasubiri tu wakati sia hizi zitakapokamilika ili kuanza ujenzi rasmi. Ujenzi huu unasemekana kutazamiwa kuanza mnamo Januari mwaka ujao. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, kaunti ya Mombasa.